Kwenye mkono.
Kwa hiyo hakuna mpaka kushikana.
Mume wa mtu kwenye mkono. Na wewe mwingine, wewe sio mume wa mtu, mke wa mtu baba.
Mimi bado bado bado.
Wewe bado.
Eh.
Mwambie basi huyu hapa anatafuta mke huyu.
Ule.
Mwambie na yeye.
Ah, shida ni mweusi.
Wa brother.
Kwa hiyo wewe hutaki watu weusi.
Hapana, watu weusi tutaanza kukaa.
Unajua nini? Mimi mtu wa mtu mwanangu.
Wewe mtu wa mtu. Kwa hiyo una uhakika kabisa ukwagi unamchiti mke wako?
Eh, huyu hapa shemeji. Hamna, siwezi nikamchiti. Nampenda sana.
Sister, kuna msemo ambao unasemekana hivi kwenye mtandao wa kijamii.
Ehe.
Ukichiti na wewe chiti.
Ah, wewe.
Unaaminiwa kuhusiana na hilo?
Sio kweli.
Kwa hiyo shemeji yeye pale nyumbani ya chiti.
Ah, hawezi akachiti.
Hawezi akachiti.
Eh.
Au tunaona mtu mwenyewe sasa nchiti aje.
Nimeangalia kazi za nyinyi wawili kama mnapendezana pendezana kwa mbali hivi, ukija kuangalia system moja, lakini kitu kimoja uhakika.
Acha uchonganishi, hakuna kupendezana au ni mewa.
Kwa hiyo ndio unasema kwamba yeye ni mweusi. Ewa, hapo time ni kwamba nilikuwepo na Brother Mene hapa, lakini yeye mwenyewe amekuja kujitokeza kwa kusema kitu kimoja. Kuna kijana huyu hapa, huyu kijana huyu. Wewe bro, mambo vipi?
Fresh sana.
Uko poa? Shemeji ya jambo. Yuko salama nyumbani kabisa.
Majambo kabisa. Sana sana.
Eh bwana, msupply kwanza shemeji yangu kwanza. Siku ya leo nimekuona ulikuwa umeshikashika kingine kitoto, kingine kishemeji.
Ah, sio mimi, sio mimi, rafiki yangu, sio mimi.
Sio wewe. Ilikuwa sio wewe.
Ah, mimi kama hivi.
Kwa hiyo tunahitaji ushauri sisi ambao hatujaingia kwenye masuala nzima ya mahusiano, aweza kwenye swala nzima la kuoa, yale majukumu ambayo mnakutana nayo, kwa sababu tunaambiwa kitu kimoja kwamba kila yeyote mwanaume ambaye anaoa, ina maana kila mwanaume ambaye yuko na mke ndani ana ugonjwa wa pressure.
Si unaniona tu. Ah, sio kweli, sio kweli. Sio kweli. Ila nitakachowashauri kama hujaoa mwanangu, angalia mwanamke ambaye anayekufaa, ambaye unaendana naye.
Sio kweli kabisa. Yeah.
Maana ukija kuoa atakuwa tayari kubeba majukumu yako, yani na kubeba shida zako zote tuseme.
Yeah. Ndiyo.
Kwa ndo kama hivyo tu, ila usiache kuoa. Kuoa ni lazima kwa mwanaume.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho kinasababisha wale vijana wasioe. Wanasema hivi, kwa siku mtu anayeoa anatakiwa kumhudumia mke wake, sio mambo ya chakula, kumhudumia mke wake mara ngapi kwa siku?
Nishaelewa. Ah, inategemeana na nguvu zako blaza. We kama una nguvu za kuzidi tembo, tafuna mzigo unavyotaka we.
Nguvu zako. Kuna watu ambao wanasema ndoa nyingi sana zinakuwa zinavunjika kwenye swala nzima hilo la kuhudumia.
Ah, ni uzembe wako sasa mwanangu. Ah, hilo mimi sijui kwa sababu mimi nipo vizuri na mke wangu, tuna enjoy maisha ni Ah, shatoka kitambo.
Na shemeji hajatoka. Miguno.
Oya, basi tuishie hapo, tuishie hapo.
Ni poa basi, poa, asante kwa muda wako. Bwana, ni kwamba kijana huyo hapa anadai kwamba mama yake yeye ni mbea. Uongo kweli?
Mamangu ana mbea.
Mama yako sio mbea. Kwa sasa hivi kwenye swala nzima la love story, ushawahi kupendana na wanawake wangapi? Ushawahi kupenda?
Msha.
Ushawahi kupendwa? Bwana, unasikiaga maumivu ya kupendwa au ya kupenda?
Maumivu nayasikiaga.
Kati ya mwanamke mbea na mwanaume mbea unachagua nani?
Mimi namchagua mama yangu.
Mama.
Eh.
Bwana, usibanuke hapo ulipo. Tuko na mabraza mene hapa. Oh, brother hapa anahitaji kununua.
Oh, fresh sana.
Haya bro, mambo vipi? Uko poa? Swali ni lile lile tu brother.
Swali gani tena?
Swali inasema hivi, kwa nini wewe una rangi yako ya kipekee kabisa, rangi ya kuwa black man?
Ah, rangi kwa black man tena.
Wewe ni black man.
Of course mimi ni Mwafrika mwanangu.
Ah, sasa unyama ubaya top 5 now bro. Swali limekuja hivi. Kati ya mwanamke na mwanaume naye anatakiwa kuwa mbea, mwambie kwanza yule.
Ah, unaelewa nini? Mbea anatakiwa kuwa mwanaume hapo.
Sasa bwana, mwanaume bila mbea hajakamilika wewe.
Ah.
Anatuambia brother hapa, mwanaume bila mbea hajakamilika kabisa. Tuendelee brother.
Eh, mwanaume anatakiwa kuwa mbea.
Mwanaume anatakiwa bwana, wewe hapa mimi nakukubali sana bro.
Eh.
Kivipi?
Haya, kivipi? Umeanza sasa hivi ukiangalia dunia, wambea wengi ni wanaume hapa.
Asante sana.
Ya, kwa maana hawezi kuwa mwanaume bila umbea.
Hajakamilika?
Hajakamilika.
Mwambie yule dada ambaye yeye anajidai kwamba yeye ndo mbea namba moja, mwambie siku hizi sisi wanaume ndo wambea.
Watu nanunua maparo kwanza.
Bwana, brother mambo vipi?
Ah, poa.
Uko poa?
Sawa.
Bwana, nakuangalia kama umetoka toka Brazil, yaani hivyo unahitaji kununua na nini? Unakulaga chakula gani sana sana ambacho unapendelea kula?
Mimi huwa sili chochote zaidi ya
Kwenye swala la nzima la love story, kwa kweli unapendana na mabinti wangapi? Ushawahi kupendwa lakini?
sana.
Na nani ndo alikuwa anakupenda sana?
Mademu zangu.
Demu zako. Nipe kwanza simu kwanza tumpigie demu wako mmoja simu.
Wewe achana na mimi na wake watatu.
Una wake watatu. Yaani sasa hivi demu akijilengesha unapiga wanne.
Naye.
Wanne kabisa. Na sasa kama una wanawake watatu kwa upande wako wewe kama wewe unagawaje huo muda? Muda.
Wanatenga muda wangu mimi mwenyewe.
Uhakika kabisa. Wote wanarizika.
Yeah. Yaani unyama. Wewe si umeambiwa ukiwa na hela ukose chochote mwanangu.
Mnyama mwingi. Sasa kwa wale vijana ambao hawajaoa mpaka sasa hivi unaweza kuambia neno gani?
Hao ni wanawake, yaani wanachukulia kama wanawake, wachukue wanawake waiweke ndani.
Ni wanawake. Eh bwana, wanakuambia hapo ulipo J Modo ni kwamba wewe bila kuoa wewe ni mwanamke. Kivipi mwanamume anaweza kuwa na ni mwanamke tena?
Wewe si unajua wanaume wengi wao wanaogopa kuoa kisha eti wao majukumu ni mengi.
Yeah.
So sasa maisha yanakuja, huenda unaweza ukawa umefukarika nini chaka chaka nini, ila ukichukua mwanamke maisha yakawa kama vile amebadilika kidogo, si unaelewa?
Ndio zingapi sijakuelewa.
Kuna swali ambalo linakuja kwamba ukichiti na wewe chiti. Unachiti wake zako sana.
Siwezi nikakosa, mimi si dume.
Wale kwa hiyo na wao wanawaambia nini?
Wao hawezi wakanichiti, akichiti anaenda kwao.
Neno moja kwao basi, kama wewe unachiti na wao wafanyeje?
Yeye hataki kuchiti, anatakiwa heshimie ndoa bana.
Kwa nini? Ukichiti chitia.
Sikia, mwanamke ni wa mwanaume umoja, ila mimi ni dume la mbuzi bana.
Na mwanaume
Popote napiga, popote kambi.
ewe After kwamba nilikuwa na brother man hapa, tumefika hitimisho ya swali letu ambalo tulikuwa nalo, swali pendwa, kati ya mwanaume na mwanamke nani ndo anatakiwa kuwa mbea? Ulikuwa na mimi katika kipindi chote, unaweza ukalita Braziliano kwa Todomir Silo, utakuwa haujakosea. Bye bye, tukutane katika vipindi vingine.